Alhamdulillahi rabbil alamin yaqbalu taubata min ibadihi wa ya'fu 'ani sayyi'at wa ya'lam ma taf'alun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ya'lamu ma kana wa ma yakun wama tusirruna wama tu'linun. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul ma'mun sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi khayral qurun. Amma ba'd, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah tabaraka wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Fataqwa sabili almu'minina wa najatu fi dunya wa yawma alqiyama wa yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi alkarim wa huwa asdaqul qailina. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama khutubatul yaum, ama khutuba yetu ya leo tunazungumzia al-ijtihadu ala al-hasanati wajtinabu ani sayyiati. Al-ijtihadu ala al-hasanat, kujitahidi ama namna ya kujitahidi kufanya mambo mema, wajtinabu ani sayiat, na kuepuka kufanya majambo mabaya, kwa maana na kuepuka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba imeanza na anwani usikum ibadallaha wa nafsi bitaqwallaha tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun, na kuhusieni katika namna ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia nausia nafsi yangu katika namna ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. What is taqwa? Nini kwanza maana ya ucha Mungu? Kabla sijaichambua hutuba, kabla sijasherehesha hutuba, tusome kidogo ama tuangalie kidogo ucha Mungu ni nini ama ucha Mungu ni jambo gani? What is taqwa? Nini ucha Mungu? Ama nini maana ya ucha Mungu? The companions of Allah Subhanahu wa Ta'ala, masahaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala have described taqwa in many different ways. Masahaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameelezea namna ya ucha Mungu ama wameelezea maana ya ucha Mungu in many different ways, katika njia mbalimbali. Wamezungumzia ucha Mungu katika process mbalimbali. Wakasema maswahaba radhiallahu anhu, jambo la kwanza avoidance. Avoidance kwa maana ni kuepuka. Mcha Mungu yule ambaye kwamba anaepuka majambo yasije yakawa yakambuguzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya avoidance, baada ya kuepuka hayo majambo mabaya ili asimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuja protection. Protection, hajilinde hama kujilinda.
Baada ya kuavoidance, baada ya kuepuka hayo majambo mabaya, isije kwamba akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuja protection kwamba ajilinde namna asimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa means being under the protection of Allah Subhanahu wa Ta'ala, fearing punishment of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa means ucha Mungu kwa maana ya kwamba being under the protection, unakuwa chini ya ulinzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fearing punishment, kuogopa kwanza adhabu zake of Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhofia adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa chini ya ulinzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unahofia adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. In some way taqwa is the protection. Ama kwa namna nyingine, ama kwa mfumo mwingine, ama kwa definition nyingine, ucha Mungu kwamba is the protection, ni kujilinda of the heart, kuulinda moyo wako. Kwamba namna gani kwamba unaulinda moyo wako from anything that distances it, kwa vitu ambavyo kwamba vitaufanya moyo wako from Allah uwe mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwamba unaolinda moyo wako usiwe mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na majambo ambayo kwamba yatapelekea wewe ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba mmoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, "Hey messenger of Allah, oh messenger of Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, my mother and father be sacrificed for you. Oh messenger of Allah, please pray for more me. Mama yangu na baba yangu wamenitoa sadaka niwe mtumwa kwako, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala." Mtume akasema, may Allah give you taqwa. Yaani ewe mtume, naomba uniombee dua, mama yangu na baba yangu wamenitoa sadaka kwako, niwe mtumwa kwako, lakini ewe mtume, naomba kwamba unifanyie dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua yule sahaba, may Allah give you taqwa. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie ucha Mungu. Akumwombea dua kwamba awe na mali nyingi, akumwombea dua kwamba awe tajiri, akamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza namna gani akujalie wewe uwe mcha Mungu. Fa ya ayuha nas, enyi watu, akthiru min alhasanat, tufanyeni sana kwa namna ya kufanya mambo mema. Fa innaha tariqun najat, kufanya mambo mema ndio njia ya kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watubu minasayiati qabla almamati, na tutubie kutokana na mabaya tuliyoyafanya kabla mmoja wetu hajafikiwa na safari ya umauti. Fa innaha tariqul halakat, hakika kufanya majambo mabaya, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni njia ya kuangamia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wandhuru fi a'malikum wasaddidu aqwalakum, kila mmoja aangalie matendo yake anayoyafanya. Je, matendo yake ambayo kwamba anayafanya yanampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama unaona majambo yako si mazuri, yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, jirekebishe, fanya mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasadidu aqwalakum, nazungumzeni vizuri kauli zenu, msizungumze kauli mbaya, msitukanane, msimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa innaha tuhsa, anahesabu majambo yenu, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anahesabu kauli zenu ambazo kwamba mnazungumza kuanzia asubuhi mpaka usiku, namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anahesabu. Watuktabu alaikum watuhasabuna biha watujazuna alaiha, mambo yenu mema Ama mambo yenu mabaya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaandika. Watujazuna alaiha, na kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyofanya mema hatamlipa mema yake, na yule ambaye kwamba anafanya majambo mabaya Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atamlipa mabaya yake. Qala Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa inna alaikum lahafidhin, enyi wanadamu, enyi wanadamu, yamina wa shimala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika wawili. Malaika hao kwamba wanaandika mabaya yenu, malaika hao pia wanaandika mema yenu. Kiraman katibina, kazi yao kuandika mabaya na kuandika mazuri. Ya'lamuna ma tafaluna, pia hao malaika wanafahamu kama mnafanya mema, na pia malaika wanafahamu kama mnafanya mabaya na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rahma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani. Mtume amesema inna Allaha kataba alhasanati wa sayiat, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataba alhasanati, ameandika mema, ama Allah ameweka mambo mema, wa sayiat, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anaweka mambo mabaya. Mwenyezi Mungu anakuandikia mambo mema na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia mambo mabaya kwa namna yao unavyoishi katika mfumo huu wa maisha haya ya kidunia. Thumma bayyana dhalik, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kaika wazi mabaya ni yapi na mema pia ni yapi. Mabaya yako ni yapi na mema yako pia ni yapi. Faman hamma bihasana, ama yule mja ambaye alikuwa na umuhimu wa kufanya majambo mema. Faman hamma bihasana, ama yule mja ambaye anakuwa na umuhima wa kufanya mambo mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani akatia hima ya kufanya mema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, falam ya'maluha, lakini akupata nafasi ya kufanya hilo jambo mema, lakini akupata nafasi ya kufanya hayo majambo mema, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia mema lililokamilika. Yani ya kwamba umetia nia la kufanya jambo mema ama umekusudia kufanya jambo mema, falam ya'malha, lakini huyu mja hakupata nafasi ya kufanya hilo jambo jema, kataba Allahu indahu hasanatan kamila, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa huyu mja alikuwa na nia kufanya jema na kufanya jema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia wewe umefanya jambo jema. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu indahu ashara hasanat. Lakini sasa katika namna ya kutiania ile jambo jema, kisha akapata nafasi akafanya lile jambo jema, fa'amilaha kataba Allahu indahu ashara hasanat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa akatiania kisha akalifanya, Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 10 ila 700 dhifin ila adhaafin kathira. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongezea mema mengine 100, mema mengine 107. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa alifanya jema moja, basi kisha Allah anamuongezea jema lingine ila adhaafin kathira, na anazidi Allah kumuongezea mema kwa namna amefanya jambo jema. Wanihama bisayiat, sasa akakusudia kufanya jambo baya, akatia hima ya kufanya jambo baya, ama akakusudia kufanya majambo mabaya, falam ya'maluha, lakini hakufanya jambo baya hilo, Mwenyezi Mungu akamnusuru, hakufanya hilo jambo baya. Kataba Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia jambo jema. Ametia nia kweli kufanya uzinzi na mke wa mtu, ama kumdhulumu mja mali yake, ama kumtapeli mja mali yake, lakini Mwenyezi Mungu akamnusuru, hakuzini na mke wa mtu, na wala hakumdhulumu mja mali yake, na wala hakuwadhulumu hawa wafanyakazi, akawapa mshahara wao kwa muda mwafaka. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja huyu kwa hata kama alinuia jambo baya, Allah anamwandikia jambo jema. Wanyama biha, sasa akanuia jambo baya lile, faamilaha, kisha sasa akafanya jambo baya lile. Sasa kataba Allahu sayiatan wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado mja huyu anambembeleza, bado anamlealea, anamwandikia jambo baya moja tu, kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotupenda waja wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasi ala thalathati aqsami, na watu wamegawanyika makundi matatu, three group. Na watu ama waja wamegawanyika katika sekta tatu. Ashabu hasanati, kuna watu wanafanya mema tu, wao hawafanyi mabaya. Wao wakiamka mema, wakilala wanafanya majambo mema, wakiwa katika harakati zao za riziki wanafanya mema. Kundi la kwanza. Walaisa lahum sayiat, na hawa hawafanyi mabaya, wao kazi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na kauli nzuri kwa wafanyakazi, kuwa kauli nzuri kwa maskini, kuwa kauli nzuri kwa mafukara. Maana kuna baadhi ya matajiri lakini hapa hawapo, imekuwa balaa kwa wafanyakazi. Mfanyakazi hana amani kwa tajiri huyu, mfanyakazi huyu anatukaniwa mama yake, mfanyakazi huyu anadharaulika, mfanyakazi huyu hana hata nafasi ya kuonekana yeye hana maisha katika maisha haya ya kidunia. Wa haulai fil janna, wa haulai fil janna, kwamba watu hawa wanafanya mema, wakilala mema, wakiamka mema, wakitembea mema. Wa haulai fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu watu hawa amewadhamini kuwaingiza peponi. Ufanye mema usiku na mchana, iwezekani uingie motoni hali ya kuwa wewe umekuwa mtu wa kufanya majambo mema, badala yake wewe unakuwa mcha Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashabu sayiat, na kundi la pili ni kundi ambalo kwamba wao wanafanya mabaya, kila wanapoamka wao kazi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani mabaya na wao, jeuri wao, kiburi wao, maneno machafu wao, majambo yote ambayo kwamba ni mabaya, watu hawa wao ndo majambo yao. Walaisa lahum hasanat, watu hawa wao hawafanyi mambo mema kabisa, wapo mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai fi nari, wa haulai fi nari, hawa malipo yao moja kwa moja ni motoni, kwa sababu nafasi zao hawazitumii vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashabu sayiati wa hasanati, kundi la mwisho, kuna watu katika mema yupo na katika mabaya yupo. Sasa mtu huyo atakuwaje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa katika mabaya yeye yupo na katika mema pia yupo, msikitini yupo, katika majambo mabaya pia huko ambayo kwamba yanamuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia huko yupo. Sasa huyu anakuwaje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa haulai qismani, lakini hawa pia wamegawanyika mara mbili, katika mabaya yupo, katika mazuri yupo pia, wamegawanyika pia mara mbili. Man rajahati hasanatuhu fahadha min ahli aljanna. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea min balance, amewekea mizani siku ya Kiyama kwamba yatapimwa mema yao na pia yatapimwa yale mazuri yao. Sasa ule mzani wa man rajahati sayiatuhu hadha min ahli an-nar, ule mzani sasa ukionesha min balance kwamba mabaya yako ni mengi, machafu yako ni mengi, basi ndugu yangu wewe utaingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Ama katika ile mizani mabaya yako amepimwa, Mema yako yamepimwa, ikabainika mema yako ni mengi, machafu yako ni machache, huenda ukaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman khaffat mawazinuhu ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Ama na wale ambao yamepimwa mabaya yao, yamepimwa mazuri yao, ikaonekana kwamba mabaya yao ni mengi, mazuri yao ni machache, ndugu yangu, utaingia ama tutaingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaambiwa akthiru min alhasanat, tuzidisheni kufanya majambo mema, kutoa sadaka msikitini, mema hayo ndugu yangu, kumsaidia mjane, jambo jema hilo, kumsaidia yatima, jambo jema hilo, kumsaidia fukara, jambo jema hilo, kuishi vizuri na wafanyakazi wako, yote hayo ni majambo mema yatakusaidia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimaliza hutuba. Ibadallah, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna hasanatul mafruḍa kasalawati alkhamsi wa zakat. Hasanatil mafruḍa, kuna mema yale ya lazima, kuna mema siyo ya khiari. Yaani Mwenyezi Mungu hayo amekulazimisha uyafanye, utaki uyafanye, unataka pia uyafanye. Kasalawati alkhams, kama kuswali swala tano ni jambo jema la lazima, umetaka uswali, usipotaka uswali. Kumsaidia yatima unaweza kaamua tu, leo sina hela bwana, sina hela. Lakini salawati mafurudha ni mema ya lazima, unatakiwa ufanye. Allah amekuwekea lazima. Wa zakati, na kutoa zaka wale ambao pia wenye uwezo, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya ni mema ya lazima. Wa haji baitillahi alharam, na kwenda kuiji Maka kwa wale ambao pia wenye uwezo. Dhulhijja, katika mwezi wa kwenda hija, wale ambao wana uwezo wajiandae kwenda hija. Haya ni mema ya lazima, haya sio mema ya kubembelezana, ni mema kama Allah amekujalia uwezo wa kuyafanya, ni mema ya lazima katika sekta ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anna alhasanati fasayiatu aqsam, kwamba machafu na mambo mema yamegawanyika. Wa adham aqsamu sayyi'a, na jambo baya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shirki. Shirki ni jambo baya sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhamu dhunube, ni dhambi kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhadith, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba alhasanat wa sayiat thumma bayyana dhalika. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ana bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-fa'il al-mukhtari wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina, amma ba'd. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amri bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudsi wa thalatha bil mu'minina min ibadihi jinnihi wa insi. Faqala azza min qailin alima inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa bariki ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad imam al-haramaini wa sahibi al-hijrataini wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha rajuna minhum shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabii rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka dhamm wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli lariqi amiri almu'minina sayyidina Aba Bakr as-Siddiq wa amiri almu'minina sayyidina Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك السميع قريب يا مجيب دعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.